Yesu, nisamehe, niponye, nifungue, nikomboe.
Nisamehe, niponye, nifungue, nikomboe.
Sema mikono hii ibarikiwe, familia yangu ibarikiwe, biashara yangu ibarikiwe.
Mikono hii ibarikiwe, familia yangu ibarikiwe, biashara yangu.
Aliyeshika mikono yangu nimeelekeza kwenye madhabahu hii na mchoma kwa jina la Yesu.
Aliyeshika mikono yangu nimeelekeza kwenye madhabahu na mchoma kwa jina la Yesu.
Sema Bwana Yesu jidhihirishe.
Bwana Yesu jidhihirishe.
Kama umenyosha mikono yako. Baba, kwa jina lako Yesu Kristo wa Nazareti, ulisema atakayenikiri mbele ya watu nami nitamkiri. Mama amekukiri huyu. Kila kilichomfunga yeye, mume wake, watoto wake, na kiamuru saizi kwa jina la Yesu kielekee msalabani. Amsha mikono juu. Amsha mikono. Amsha mikono. Moto wa Mungu ushuke. Moto wa Mungu tunayemwabudu na kumtumikia. Mungu wa Eliya, ujibui kwa moto. Teketeza hii. Teketeza. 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 Kama kweli wewe ni Mungu wa Eliya, ujibuye kwa moto. Moto ushuke. Moto ushuke. Moto ni Yahweh, ni Mungu wa milima na mabonde. Unayeshuka ukajidhihirisha. Angalia nguvu ya Mungu. Angalia Mungu wa Eliya. Angalia Mungu wa Musa. Angalia Mungu wa Isaka. Angalia uwezo wa Mungu. Jidhihirishe Baba. Nakushukuru Jehova. Wewe ni Mungu wa milima. Ni Mungu wa wote wenye mwili. Ni Mungu unayeweza. Ni Mungu tendaye maajabu. Sasa unaambia watu wa Zuba. Baba, katika jina lako nakushukuru Jehova. Nakushukuru. Toa nje, toa nje. Mungu wa Yeremia, unaonekana ukajidhihirisha. Baba, jidhihirishe. Nafungua mikono. Nafungua ndoa yake. Nafungua vilivyofungwa. Wewe ni Mungu uliye hai, unayejidhihirisha Mungu wa madhabahu hii. Baba, naomba utukufu wako. Angalia nguvu. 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 Jidhihirishe Jehova. Onekana Bwana. Mlango. Nafungua mlango. Nafungua mlango. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Bye bye. In Jesus name, makofi kwa Mungu wetu. Nafungua milango. Nafungua milango. Nafungua milango. Mungu wa Eliya. Kama wewe ni Mungu wa Eliya, Mungu wa Ibrahimu, ujibuye kwa moto. Wanakuita Freemason, Mungu shuka udhihirishe. Shuka Bwana Yesu. Angalia. Angalia mwana wa Daudi. Angalia Yesu Kristo wa Nazareti. Baba mguse. Mgusa. Akuguse kwenye familia yako. Aguse biashara yako. Aguse shughuli zako. Aguse kila kitu chako. Mwamshe. Angalia mkono. Angalia mkono. Angalia mkono. Angalia mikono. In the mighty name of Jesus. Kwa jina la Yesu. Kama kuna mtu ameshika uchungaji wa mume wake, mume wake anachunga, anafungua makanisa ya endi, mama na karama zinakataa. Kwa jina kama Yesu umenituma mimi nifungue watu, nami nafungua familia hii. Funga mikono hii, fungua na riziki zake. Afungua. Nafungua. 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 Nafungua, navuta. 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 Kwa jina la Yesu wa Nazareti. Nafungua. Come on! Come on! Come on! Come on! Fungua riziki. Nafungua miradi ya kwenye familia. Nafungua kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Nafungua ndoa hiyo. Nafungua upatano. Naleta upatanishi. Naleta upatanishi kati yake na mume wake. Salimu amri shetani, angalia, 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 angalia. Umeona wangapi wanafundisha ndoa? Mchungaji yuko wapi? Tutadanganyana. Deliverance yangu. Sasa haisingewezekana bila hii. Unaona kwamba anasema achia mume wake. Natoa aliyesimama katikati, kati yake na mume wake, mchungaji Mnuo. Nasema bye bye. Funga mlango. Funga mlango kwenye ndoa yake. Salimu amri. Kwenye miradi yake, kwenye riziki zake, kwenye miradi yake, angalia. Kwenye miradi yake, kwenye miradi yake. Fire in the name. Fire in the name. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Fire! Kwenye mikono. Fire! Kwenye kiuno. Fire! Kwenye mgongo. Fire! Kwenye mkono. Kwenye vibanda vyake, duka lake, shughuli zake. Fire in the name. Bye bye. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Thank Lord. Thank you, Lord. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Surrender. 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 Mnaachia mizizi zake. Huyu mama anasema yeye ndiye alimpokea Marisa akawa analala kwenye kiti chake. Hawa familia hii mwangalie ndio ninavyowaambia. Amefikia kwao lakini hawa kanisa. Haleluya wewe. Nenda hiyo mama, nenda hiyo mama. Kila goti litapigwa. Naleta moto kwenye ndoa hiyo. Familia nyuma na kamko bwana, kama roho ya mafarakano, roho ya dini, fire in the name. Fire in the name. Simama, simama, fire in the name. Kwenye mgongo, kwenye kiuno, fire in the name. Unaharibu biashara zao, unaharibu ndoa yao, unaharibu huduma yao. Fire! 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 Roho ya utengano kati yake na mume wake. Moto kila sehemu. Moto kila sehemu. Kwenye mabega, kwenye mikono. Kama mtu ameshika riziki zao, fire! Kwenye mikono hiyo. Kwenye mikono. Kwenye mikono. Fire! In Jesus' name. Pete, kama jini nimekuvalisha pete. Kama kuna mtu ni mchungaji au nini ameshika riziki zao na kuvalisha pete. Kumbe yeye mnahubiri, yeye anakula. Sasa anaiacha hapo kwenye madhabahu. Lazima tuelewe. Nasema kama kuna pete umevalishwa kuzimu au na Freemason au na makanisa ambayo ya Yesu, naivua hiyo pete. Navua hiyo pete kwa jina la Yesu. Navua hiyo pete na mama anasema afya yako, biashara yako iende izaane kwa jina la Yesu. Pokea muujiza huo. Bye bye. Thank you. In Jesus' name. Asante Bwana Yesu. Be free. Be free in Jesus' name. Out. Kuanzia leo mama, uwe huru kumtumikia Kristo. Baba, asante. Mwamshe mama. Haleluya. Mama simama. Simama hapa. Usilie mama yangu, usilie. Usilie. Unaona nachokwambia? Sasa hapa ndio mtu anajitambua. Ndio mtu anajielewa. Please move. Unanielewa watu wa Mungu? Mtu hapa ndiye anajigundua. Kwa hiyo hata kama kutakuwa kuna kelele au nini, mnakuwa mnadanganyana. Umeelewa? Hebu mama nikuulize, kwani unalia sasa? Labda unajisikia nini? Pole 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 pole. Mwambie mwenzako tunahitaji kufunguliwa. Mama, kwani unalia? Shida ni nini? Labda unasikia nini kwenye moyo wako? Jamani, mteteeni Yesu mitaani. Yesu yupo, wanawadanganya hao. Freemason ni wao. Kazi ya Yesu ndio hizi, usuluhishi, upatanishi, amani. Anasema heri wao wapatanishi, watoto wana wa Mungu. Mathayo, heri yao wasuluhishi. Watu wa Mungu, nataka niwaambie, tutadanganyana tu. Yesu yupo, Mnazareti yupo, yuko hai. Na shahidi ya kwamba hai ni Roho Mtakatifu. Basi sio pa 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 pa, ni Roho Mtakatifu ndio anadhihirisha kwamba huyu mtu yupo. Na utamgunduaje? Ni kesi kama hizi. Shughuli zake zinaonyesha kwamba alijiita mimi ni mshauri wa ajabu. Unashuhudia vitu kama hivi, tunaona humu. Mshauri wa ni ajabu, wonderful. Anasuluhisha kitu ambacho kimepinda. Ni mshauri. Ina maana pale ndiye mshauri. Kama alikuwa na makosa anajiona yeye mwenyewe. Kama alikuwa hivi mtadanganyana, afunge kavu, sijui funga saba, mnakuwa mnadanganyana. Kama wewe unayemwambia una kibali kwa Mungu, anakuwa anapaka mafuta kwenda mjini Jehova. Unafunga bure, unafunga kwa shetani. Mama pole mama yangu. Kwani shida ni nini mama? Kwani kitu kufanya ulie ni nini? Shida ni nini? Kwani unajisikia nini sasa kwenye moyo wako?
Yaani moyo wangu ulikuwa kama umefungwa, kama yani uko ndani ya kitu.
Kama umekaa kwenye box hivi au umefungwa.
Ehe. Sasa baada ya maombezi haya nimesikia kama kitu kimeachia, ni mwili umekuwa mwepesi.
Unasikia kama huruma.
Nasikia furaha. Eh? Hebu njoo ushike mic bwana. Mimi
Kweli Mungu alifanya furaha, maana kila nilichokuwa nakifanya sasa, kama jinsi ambavyo nilikuwa naombea hapo kwenye mikono, ni kama vile nilikuwa navuliwa vitu kwenye mikono.
Ukiombea watu.
Hapa wakati unaniombea mikono, kulikuwa na vitu nasikia vinavuka kutoka huku vinatoka hivi.
Kwa hiyo sasa unajisikiaje? Hebu tembea mama yangu mpaka pale, sikia. Makofi kwanza. Rudi, rudi, rudi. Hapo mwili wako unasikiaje?
Na najisikia mwepesi kabisa.
Naam.
Najisikia mwepesi kabisa.
Umesema nikuja kumtumikia Mungu, Mungu akatangulia mama yangu. Haleluya. Isikushangaze.